Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wengi mna kumbukumbu nzuri kuhusiana na maandamano ambayo yalipangwa kufanywa na chama cha ACT Wazalendo wakishirikiana na vyama vingine vya washirika kwa maana ya NCCR Mageuzi, Chauma, UDP na vinginevyo vitatu ambavyo hawakuvitaja ni vyama gani. Sasa walipanga kuandamana na mwisho wa siku maandamano yale hiyo jana yakapigwa marufuku na kamanda wa polisi pale mkoani Dodoma anaitwa Gilles Mroto, na vile vile mkuu wa wilaya ya Dodoma anaitwa Patrobas Katambi, naye akapiga marufuku maandamano hayo. Sasa taarifa ambayo naipokea hivi sasa ni kwamba ACT Wazalendo wameamua kusarenda na wameacha kuendelea na maandamano yao jinsi ambavyo walikuwa wamepanga yawe, na wanatupa taarifa mpya kwamba wameahirisha maandamano hayo mpaka ambapo watakapotangaza tena tarehe nyingine. Katika taarifa ambayo wamechapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kupitia akaunti yao ya ACT Vijana Taifa, wanasema taarifa kwa umma: tumeadhimia kuyasogeza mbele maandamano yetu ya amani ya tarehe 9 mwezi wa 4 2019. Alafu wakaweka ile barua ambayo inaonyesha masikitiko yao juu ya kunyimwa kuandamana. Taarifa kwa umma, ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo kwa niaba ya mabaraza, jumuiya na ngome ya vijana wa vyama vya siasa vya NCCR Mageuzi, Chauma, UPDP, tumepokea kwa masikitiko na hamaki kubwa ya taarifa ya jeshi la polisi mkoani Dodoma juu ya kusitisha maandamano yetu ya amani. Ngome ya vijana imeadhimia kuyasogeza mbele maandamano haya ya kushughulika na hoja namba 2 iliyotolewa kwenye barua ya polisi na kisha kuyarudisha tena maandamano haya katika siku za usoni, hasa endapo taarifa ya CAG haitojadiliwa bungeni na pia bunge kuondoa adhimio lake la kutofanya kazi na CAG Profesa Musa J. Assad. Kwa vijana wa ACT Wazalendo na mashirika ya vyama vya siasa ambao walikuwa wameshafika Dodoma, tunawaomba wawasiliane na kamati yetu ya uratibu iliyokuwa ikiendesha zoezi hili kwa maelekezo zaidi namna ya wale waliotoka mikoa ya jirani kurudi katika mikoa yao. Ngome ya vijana ACT Wazalendo bado inaendelea kufuatilia taasisi na asasi nyingine ambazo nazo zimeamua kulichukulia swala la CAG kwa uzito, na tuko tayari wakati wote kushirikiana na yote ambaye yuko tayari kusimamia haki, utawala wa sheria na kupinga uvunjifu wa katiba. Wito wetu kwa spika na wabunge watafakari tena adhimio lao la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mapana na marefu, walisitishe ili kulinda katiba ambayo wameapa kuilinda. Tunaomba samani wanachama wetu kwa usumbufu uliojitokeza. Anaitwa Likapo B Likapo, mwenyekiti ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, katika barua yake ambayo ameitoa ama taarifa yake hiyo ambayo ameitoa kwa umma. Aliweka mbili, aliweka taarifa nyingine ambayo inaeleza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, yahusu taarifa ya maandamano tarehe 9 mwezi wa 4 2019 jijini Dodoma. Taarifa, tafadhali rejea barua yako isiyo na kumbukumbu namba ya tarehe 6 mwezi wa 4 2019 kuhusiana na somo tajwa hapo juu. Napenda kukujulisha kuwa maombi yako ya kuandamana tarehe 9 mwezi wa 4 2019 yamekataliwa kutokana na sababu zifuatazo. Kuanzia tarehe 2 mwezi wa 4 2019 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 2019, vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vinaendelea hapa mjini Dodoma. Hivyo haturuhusu maandamano aina yote ile ili kupisha shughuli hiyo nyeti kufanyika kwa utulivu bila bugudha yoyote. 2, Bunge ni muhimili unaojitegemea. Hoja zake huulizwa na kujibiwa ndani ya bunge na sio nje ya bunge kama mnavyotaka kufanya. ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vya upinzani vina wawakilishi wake bungeni, hivyo ni vyema wakahoji, wakatoa maoni na kutoa ushauri na si kufanya maandamano. Alafu tatu, sheria ya vyama vya siasa inatamka mtu au chama kinachokusudia kuandamana kutoa taarifa kwa OCD wa eneo husika saa 48 kabla ya maandamano kufanyika. Barua yenu imeletwa tangu tarehe 8 mwezi wa 4 saa 12 jioni saa 12 kamili ikieleza kuwa maandamano yatafanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2019 saa 3 kamili asubuhi, ikiwa ni saa 22 kabla ya maandamano hayo kufanyika, kitu ambacho ni ukiukwaji wa taratibu na sheria.
Nne, taarifa za maandamano hayo zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii zikihamasisha vurugu, chuki na kuvuta hisia za watu wengi, jambo ambalo linahatarisha amani na usalama miongoni mwa jamii. Tano, sheria ya vyama vya siasa kuanzia kifungu cha 43 hadi 46 inaelekeza wazi utaratibu mzima wa kufuatwa na kwamba mtu ambaye atakiuka utaratibu huo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Aidha, baada ya taarifa ya maandamano hayo kuenea kwenye mitandao ya kijamii na kuashiria uvunjifu amani, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma leo, kwa maana jana sasa asubuhi, ameyapiga marufuku maandamano hayo kwa mtu yoyote, kikundi cha watu, chama cha siasa au taasisi yoyote kujihusisha na kushawishi kushiriki au kufanya maandamano hayo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Hivyo maandamano hayo ni haramu na batili, hayaruhusiwi kabisa kufanyika, yamepigwa marufuku. Hivyo mtu yoyote atakayethubutu kujaribu kuandamana au kushiriki kushawishi kufanyika kwa maandamano haya, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Na wataka kuwa na utii wa sheria bila shuruti ili amani, utulivu na usalama viendelee kushamiri katika jiji letu la Dodoma. Alafu ikapigwa saini hapo MJ Makanja SSP, mkuu wa polisi wilaya Dodoma. Muhuri ndio huo hapo, mkuu wa polisi wilaya Dodoma. Alafu nakala kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Na kwa hii ni kwa taarifa. Naona bwana hiyo ni kwa taarifa. Kwa hivyo hiyo ndo barua ambayo, hizo ndo taarifa ambayo imeandikwa na jeshi la polisi wakijibiwa barua yao ambayo waliandika wakitaka kufanyika kwa maandamano hayo ambayo kamanda wa polisi Gilles Muroto bwana alisema atakayeandamana atapigwa mpaka achakae. Kwa hivyo naona vijana wa ACT Wazalendo wameamua kusarenda, jambo ambalo pia ni nzuri kuliko wangeenda kwa nguvu na mwisho wa siku kutokea vurugu na nini na nini na nini. Kwa hiyo hilo swala limezimwa. Kama umenifuatilia vizuri wakati ambapo na kusomea hii taarifa ya polisi wakijibiwa, inaeleza kwamba Dodoma pale kuna shughuli nzito ambayo inaendelea kufanyika pale. Shughuli nzito ambayo inaendelea kufanyika pale Dodoma. Kwa hivyo kwa kipindi ambacho bunge linaendelea hakuna maandamano yote ambayo yatafanyika pale kama ambavyo wenyewe wameelekeza kwenye taarifa yao wakati wakiwajibu vijana hawa wa ACT Wazalendo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mi Patrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, ninatoa taarifa na rai kwa umma. Hatutaruhusu maandamano ya aina yoyote katika jiji la Dodoma ambayo tumeyasikia kwenye mitandao ya jamii kwamba chama cha ACT Wazalendo wanataka kuandamanisha watu kutokana na sintofahamu ambayo wao wamefikiri hivyo ya CAG. CAG aliitwa kwenye kamati ya bunge kwa mujibu wa sheria, alihojiwa pale na maamuzi ya bunge yataendelea kuheshimika kwa sababu ndio muhimili ambao unajua namna ya kujiendesha mambo yake kikanuni. Sasa swala la bungeni ambalo lilikuwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuwezi kuanza kulitoa nje. Kule bungeni ACT Wazalendo wanamwakilisha ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe, ambaye yeye ni kiongozi ambaye anaweza akazungumza matakwa, maoni na maslahi ya wana ACT Wazalendo kama wanafikiri yapo, ayazungumzie bungeni, lakini sio nje katika jiji la Dodoma. Hatutakuruhusu maandamano, na kama itatokea hivyo tumeshatoa maelekezo, nishamwagiza OCD anafahamu cha kufanya, lakini vile vile RPC leo naye atazungumza kwa wakati wake kuweza kuona jambo hili katika kipindi hiki chote cha uendeshaji wa bunge la bajeti. Hatutaruhusu tatizo kama hilo liweze kujitokeza hapa. Maandamano yoyote yasiyofuata utaratibu wa kisheria ni batili, na kwa ubatili huo maana yake hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Niwaonye wananchi, msirubuniwe, msidanganywe na wote wale ambao wanaanza sasa kuchochea wananchi kwenda kuandamana, tunaenda kuwachukulia hatua kali za kisheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.